Yes, ndio. Ndio Hosana. Yes, yes. Ndio Hosana. Yes, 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 yes. Ndio. Atarebosia manderebosia. Ndio, ndio. Arebosia manderebosia. Wewe ni kimbilio la kweli. Wewe ni kimbilio la kweli na ngome imara. Ndio. Wakati wa taabu, wakati wa shida, wakati wa adha na matatizo na mateso, wewe ni Mungu. Hosana, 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 Hosana. Ndio. Yes, yes. Yes, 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 yes. Ndio. Haleluya. Mimi na moyo wako kwa Bwana. Mwambie Bwana ni kimbilio langu. Mwambie Bwana ni kimbilio langu, msaada wakati wa mateso. Wakati wa dhoruba sitaogopa. Wakati wa vita kali, oh, sitatetereka. Karebo shikita ramandarabasi. Rebo shakariamana rakakariamana. Yes. Yes, yes. Ndio. Neema ya Bwana ifunike juu yako. Neema ya Bwana na mguso wa Bwana ufunike juu yako. Ukuguse siku ya leo, jioni ya leo, mguso wa Bwana ndani yako. Oh, riamanda kantarabosha. Yes. Yes. Ndio. Maana tukiingia nyumbani mwa Bwana hatutoki kama tulivyoingia. Hatutoki kama tulivyoingia. Kuna jambo Bwana atafanya. Tumaini letu. Tumaini letu ni kwa Mungu. Tumaini letu ni kwa Mungu wetu. Yes. Ndio. Wakati wengine wanatafuta tegemeo, si tunaye Mungu ambaye tutamlilia na kumfuata, ambaye tutatembea na kufuata njia zake za haki, ambaye kwake tutasimama imara, maana yeye ndiye msaada wetu. Oh, wakati wa taabu na mateso, yeye tutamkimbilia, maana ndiye aponyaye majeraha, yeye ndiye anayepigana na kuponya majeraha. Ndio. Yes, yes. Iachilie dakika moja mbele za Bwana. Mwinue Mungu wako. Liinue jina lake jioni ya leo. Jioni ya leo liinue jina lake takatifu. Mwimini yeye ambaye anaweza kufanya mambo ambayo ya ajabu, ambaye anaweza kutoa maji hata kwenye mwamba, anaweza kutatua shida yako ambayo unaiona ni ngumu kwako, ambaye anaweza kufanya njia mahali ambapo unaona ni giza totoro. Yes. Yes. Yes, yes. Ndio. Maana Roho Mtakatifu yuko mahali hapa na nguvu za Bwana ziko mahali hapa. Ndio. Kuna jambo Mungu atafanya ndani ya mtu. Kuna maisha ya mtu Mungu atayagusa. Maana katikati ya miungu hakuna Mungu kama yeye. Hakuna Mungu aliyemfia mwanadamu. Hayuko. Hakuna Mungu aliyemfia mwanadamu, aliyekufa kwa ajili ya watu wake. Hayuko Mungu aliyewahurumia watu wake akawa tayari kulipa gharama.
Yes. Yes, yes. Yes. Ndio. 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 Yeye peke yake. Kwenye maisha yangu sijaona Mungu mwingine. Sijui kwenye maisha yako. Kwenye maisha yangu sijaona Mungu mwenye nguvu kama yeye. Sijui kwenye maisha yako. Sijaona tabibu wa ajabu kama yeye. Tabibu wa ajabu. Tabibu wa ajabu ambaye ukimimina imani yako na moyo wako kwake, ukiwa mwaminifu kwake, hajawahi mwacha mtu anayemwamini, hajawahi. Hajawahi. Maana ametukuza ahadi zake kuliko hata jina lake. Ametukuza ahadi zake kuliko hata jina lake. Ndio. Ndio. Yes. Yes, yes. Nakwambia dakika moja, mimina moyo wako kwa Mungu aliye hai. Dakika moja. Dakika moja. Dakika moja. Mwinue huyo Mungu ambaye hafananishi, ambaye halinganishi. Tarabu. Wewe ni Mungu. Katikati ya miungu, katikati ya miungu, katikati ya miungu, katikati ya miungu hakuna Mungu kama yeye. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama yeye. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama yeye. Hakuna Mungu. Hakuna Mungu kwenye maisha yetu, hakuna Mungu. Hakuna Mungu kwenye maisha yetu. Hakuna Mungu. Hayuko Mungu wa kuabudiwa kama yeye, mwenye sifa ambaye tunaweza kumwabudu kama yeye. Hayuko Mungu wa kuinama mbele yake kama yeye, maana peke yake oh, amefanya mambo ya ajabu. Peke yake. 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 Peke yake anafanya njia pasipo na njia. Peke yake. Peke yake. Peke yake. Kuna mahali ambapo tumepita kwenye maisha yetu, hata ndugu zetu walikuwa hawashindwa kutuvumilia, walituchoka. Hata ndugu hawakuwa tayari kutubeba. Hata wale tuliowapenda, wale waliokuwa wanaona sisi ni marafiki walituacha. Lakini peke yake aliingia kwenye maisha yetu akasema, usiogope, mimi ni pamoja nawe, imradi utakuwa mtakatifu, imradi utashikamana na mimi, sitakuacha. Yeye ni Mungu ambaye kwenye shida anakuja kukuita, anakubeba. Katarebos. Karebos. Katarama. Yes. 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 Wacha tukuinue mtakatifu. Wacha tukuinue wewe. Peke yako tukuinue Bwana. Tukusifu na kulitukuza jina lako katikati ya mataifa, tuseme wewe ni Mungu, kwa sababu hakuna Mungu aliyekufa kwa ajili ya watu wake. Kama ni baba, hakuna baba aliyekubali kuteswa kwa ajili ya watoto wake. Wewe ni Mungu wa ajabu, ni Mungu wa ajabu usiyelingana wala kulinganishwa. Tukufananisha na nini Mungu wetu? Hakuna cha kufanana na wewe. Ni Mungu wa ajabu, ni mkuu sana. Wewe unastahili kutukuzwa sana. Wewe ni wa ajabu Bwana, ni wa ajabu ambao hata tukikosea bado unatuita kwa upendo. Wewe hata kama tukiyumba bado unatuvumilia, unaturejeza kwenye pendo lako, tena pendo lenye uzima. Urebos. Katarebos. Yes, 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 yes. Ulipo mahali hapo hapo, endelea kumiminika mbele za Bwana. Mimina moyo wako mbele za Bwana. Usiwe na haraka kutoka kwenye uwepo wa Bwana. Usiwe na haraka. Unakimbilia wapi? Unakimbilia wapi? Tulia kwenye uwepo wa Bwana. Unapopata nafasi ya kumhimidi Mungu na kumtukuza Mungu, tulia kwenye uwepo wa Bwana.
Bwana, tunakuhimidi Bwana, tunakuhimidi Bwana. Oh, ndani ya moyo wako kabisa endelea kumwambia Bwana na kuhimidi na kutukuza. Yes, yes. Ndani ya moyo wako kabisa endelea kumwambia Bwana na kutukuza na kuhimidi wewe. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Ndio, ndio, ndio. Mpe sifa yeye anayestahili sifa. Tukuze yeye anayestahili kutukuzwa. Msifu yeye anayestahili sifa. Maana katikati ya miungu haiko Mungu kama yeye. Katikati ya miungu hafananishi, halinganishi. Katarakakariabosheketerebos rabasakariamandarabasi retimandarabasi karebos. Uhimidiwe Bwana, uhimidiwe Bwana. Na nusu nguvu ya uponyaji juu yao ndani yako, kila mwenye ugonjwa ndani yako, naamuru kuondoka ugonjwa ndani yako. Haijalishi uliingia kwa jinsi gani, haijalishi ulikaa kwa jinsi gani, haijalishi ni mlango gani ulifanyika, haijalishi nani amesababisha. Natangaza neema na rehema juu yake na chini ya nguvu ya uponyaji ndani yako kwa jina la Yesu. Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Mwambie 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 asante Bwana. Mwambie asante. Matunda ya midomo yanaungama jina la Bwana. Mwambie asante. Urebus. Atarabus. Urebus. Oh, asante Mungu. Yes. Yes. Kaa kwenye uwepo wa Bwana. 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 Urebus. Kaa kwenye uwepo wa Bwana. Kaa kwenye uwepo wa Bwana. Kaa kwenye uwepo wa Bwana. Yes, hallelujah. Yes, yes. Chukua daftari lako. Chukua daftari lako na kalamu.
Asante.
Chukua daftari na kalamu. Chukua daftari na kalamu. Daftari na kalamu. Tukajifunze neno la Bwana. Leo ni tarehe 10 mwezi wa 3 2025. Ni tarehe 10 mwezi wa 3 2025. Bado tunatembea na somo letu, tunarudi kwenye somo letu la imani. Ni sehemu ya 8 ya somo letu, ni part 8. Ni sehemu ya 8 ya somo letu. Msingi wa mtu ndani ya imani ya mtu. Msingi wa mtu ndani ya imani ya Pale kwenye mabano utaandika hivi: vita vya imani hulenga imani. Vita vya imani kwenye mabano hulenga imani. Katika misingi tuliyopitia mingi, huu msingi hatukupitia na Mungu ameruhusu tuupitie. Nafahamu kwamba pale nyuma tumeweza kujifunza kwenye habari za kinywa, tumejifunza, tumepitia masomo mengine huko nyuma, tumejifunza habari za kinywa na mambo mengi sana. Na leo tutakaa kwenye swala la imani, hasa tutakaa kwenye kipengele hiki. Je, tutaangalia namna huu msingi wa imani ndani ya msingi huu wa mtu, ndani ya imani ya mtu tutaangalia vizuri, na hapa tutazungumzia imani ya Mungu, sawa eh? Kile kitabu cha Hesabu sura ya 33 mstari wa 50 na 50 na 56, 50 hadi 56. Kitabu cha Hesabu, kitabu cha Hesabu. Umepata?
Hesabu 33.
Hesabu 33 50 hadi 56.
Nasoma kwa jina la Bwana.
Ndio.
Kisha Bwana akanena na Musa hapo katika nchi tambarare za Moabu, karibu na Yordani, hapo Yeriko, na kumwambia, nena na wana wa Israeli uambie, mtakapovuka mto Yordani na kuingia nchi ya Kanaani, ndipo mtakapowafukuza wenyeji wote wa hiyo nchi mbele yenu, nanyi mtayaharibu mawe yao yote yenye kuchorwa sanamu na kuziharibu sanamu zao zote za kusubu, kuvunjavunja mahali pao pote palipoinuka.
Ndio. Okay. Ndio. Ndio. Okay. Ndio. Okay. Ndio. Okay. Okay.
Nanyi mtashika hiyo nchi kuimiliki na kuketi humo, kwa kuwa mimi nimewapa ninyi hiyo nchi ili muimiliki.
Okay. Okay.
Nanyi mtailisi nchi kwa kufanya kula kama jamaa zenu zilivyo.
Okay. Ndio.
Hao walio wengi mtawapa ulisi zaidi, na hao waliopunguka utawapa kama kupunguka kwao.
Okay. Ndio.
Mahali popote kula itakapomwangukia mtu yeyote, mahali hapo ni pake.
Ndio.
Mtalisi kama kabila za baba zenu zilivyo.
Nenda ule mstari wa 55. Uko mstari ngapi?
55.
Okay, twende 55.
Lakini kama hamtaki kuwafukuza wenyeji wa nchi watoke mbele yenu, ndipo hao ambao mtakaowasaza watakuwa kama sindano machoni mwenu na kama miiba ubavuni mwenu, nao watawasumbua katika hiyo nchi ambayo mwakaa.
Okay. Okay. Okay.
56. Kisha itakuwa kama nilivyoazimia kuwatenda wao, ndivyo nitakavyowatenda ninyi.
Ndio. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunapozungumzia swala la imani lina upana wake na ukubwa wake sana ndani yake, ambao ndani yake kuna misingi mingi sana ambayo tumeweza kuipitia na ipo mingi ambayo hatujaipitia. Moja msingi wa muhimu sana kwenye muundo wa imani ni asili ya imani yenyewe. Moja muundo wa imani ni asili ya imani yenyewe. Asili ya imani. Asili ya imani. Asili ya imani ni moja wa muundo wake, lakini pia asili ya imani ni moja ya msingi wa imani. Asili ya imani ni moja ya msingi pia wa imani. Kwa tunapozungumzia imani, lazima tuzungumzie pia asili ya imani. Kama hatuwezi kufika hapo, hatuwezi kuelewa imani na kuitumia imani. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye Biblia, Biblia inaeleza wazi kabisa wana wa Israeli walipotolewa nchi ya Kanaani, nchi ya Misri. Walipotolewa nchi ya Misri, ambao kwa sisi wa Kristo tunatafsiri kama dhambini kwenye mateso. Dhambini kwenye mateso.
Au kwenye utumwa wa dhambi na mateso. Na tunapotafsiri kwenye Ukristo au Kanaani, tunatafsiri kama sehemu ya ahadi au sehemu ya mafanikio yako pamoja na Mungu wako. Haleluya. Sasa ukiona Biblia inasema alipokuwatoa aliwaahidi kwamba nitaingia nchi pamoja na nyinyi ya Kanaani na mimi nitakuwa Mungu wenu, na aliwaahidi kabisa atakaa pamoja nao na watakuwa watakatifu kwa sababu Mungu yuko katikati yao. Nenda kaangalia Biblia. Pamoja na hayo yote, Mungu alianza kuinua tahadhari au maonyo wakati wa kuingia kwenye nchi. Moja ya sababu aliyokuwa anaeleza kwenye mistari, ukianza kuona aliwaambia ahadi yangu ya kurithi nchi iko pale pale, ahadi yangu ya baraka iko pale pale, lakini kuna jambo ambalo ni lazima mshughulike nayo kabla mimi sijashughulika na ninyi. Si tumesoma? Amesema mtapoingia, cha kwanza anasema mfukuze wenyeji wote. Sielewi Mungu kama atanipa nafasi ya kugusia kimoja kimoja, lakini nitagusia vingine kwa ujumla kujaribu upate kitu katika kipengele hiki. Haleluya. Lakini akasema sio tu kuwafukuza wenyeji, lakini kuna jambo lingine la pili. Anasema haribu mawe yao, kwa sababu mawe yao ya kuchora mnayoona amechora ni miungu yao. Haleluya. Mawe mnayoona ya kuchora ni miungu yao. Na mahali ambapo wamepajenga, mahali palipoinuka sana, mahali wanapopatukuza ni sehemu ya Mungu wao. Sijui unaelewa? Anasema ondoeni sanamu zote kabla ya kurithi nchi. Hakikisheni mnashughulika na wao, mnashughulika na sanamu zao, mnashughulika na ikulu ya miungu yao. Naelewa? Mahali palipoinuka. Utajiuliza kwa nini Mungu anataka washughulike na miungu na washughulike na wenyeji. Wenyeji ni akina nani? Wenyeji ni watu waliowekwa na utawala wa giza kwa maslahi ya utawala wa giza. Unanisikia? Wenyeji ni watu waliowekwa na utawala wa giza kwa maslahi, kwa faida ya utawala wa giza. Hao ni wenyeji. Angalia, Mungu wakati anataka warithi nchi alisema ni nchi nzuri niliyoichagua. Lakini wakati wa kukaribia kurithi akasema ndani ya nchi niliyoichagua kuna vitu mnatakiwa mfahamu kabisa. Maisha ya watu yanategemea nafasi na imani ya miungu ya nchi. Maisha ya watu yanategemea nafasi ya miungu, nafasi ya imani ya miungu ya nchi. Kwa hiyo maisha yao yanaendeshwa kwa jinsi hii, yanaendeshwa kwa namna hii. Kwa yako mambo mengine ambayo yanaweza katokea kwao kwa sababu ile nafasi ya miungu inamiliki maisha yao. Ili wapate mikakati, watategemea miungu yao ya kuijenga nchi na kuiendeleza nchi, watategemea mikakati yao. Sielewi unaelewa? Kwenye kitabu cha Isaya 6 mstari wa kwanza na wa 10 nasemaje? Alipokufa mfalme Uzia alimwona Bwana kabla hajafa. Na ndio maana hao wenyeji wanaweza wakuwepo hata ndani ya familia, wanaweza kuwepo, sio nje ya familia tu, ni wenyeji, ni wenyeji, ni wenyeji, ni wenyeji. Hujaiona kwenye familia kuna watu wamekaa kwenye familia wanahakikisha hakuna mtu atakayekuwa ameokoka kwenye familia? Ni wainjilisti wa shetani wako kwenye familia, kwenye mkoo. Wanahangaika, wako tayari kutoa pesa ili watu waende kwa waganga wa kienyeji na sio kanisani.
Ndio maana mimi naita wainjilisti wa shetani. Na kwenye familia kama ameokoka mmoja naye anakuwa mwinjilisti wa watu wa Mungu, kunakuwa na vita kali katikati yao na pengo kubwa kabisa. Angalia. Angalia. Nataka uelewe vizuri kile Mungu anachotaka. Tunaweza tukarudi kidogo kwenye kile kitabu cha, tunasoma vitabu hivi haraka haraka. Kile kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo ile sura ya Mwanzo sura ya 12, ile mistari miwili ya kwanza, mitatu ya kwanza. Mwanzo sura ya 12 mistari mitatu ya kwanza. Nataka uisome uielewe vizuri. Sawa? Nitaisoma mwenyewe hapo. Nitaisoma mwenyewe. Nitaisoma mwenyewe. Hii ni Mungu anapomwambia Ibrahimu, Ibrahimu anapomwita Ibrahimu. Biblia inasemaje? Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na ndugu wa baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kukubariki na kulitukuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote dunia watabarikiwa. Abrahamu alipokuwa anatoka, alitoka na Lutu. Mungu alisema atoke peke yake, akatoka na nani? Utaangalia hapo chini mwenyewe. Walitoka na Lutu, sawa? Alimwambia toka nani? Peke yako. Yeye akatoka na nani? Angalia ile sura ya 13, ya 13. Ukiangalia kutoka hapa Mungu unaona amenyamaza kwa Ibrahimu. Sawa? Utaona amenyamaza, Ibrahimu anahangaika peke yake. Ameenda kwenye nchi lakini hajarithi. Angalia hapa chini, Mungu alipotaka kumsaidia Abrahamu ili amiliki, nini alifanya? Mungu alianza kuwagombanisha kati ya wafanyakazi wa Lutu na nani? Na Abrahamu. Ili kumsaidia ilibidi ainue ugomvi ndani yao. Ile sura ya 13 inaeleza hilo jambo. Mimi nasoma ule mstari wa 14. Baada ya wakatengana, wewe ukienda huku mimi nitaenda huku. Huyu akakimbilia Sodoma na Gomora, Lutu. Sio kulikuwa na manyasi mazuri na dhambi zilikuwa nyingi na kulikuwa na unono. Mstari wa 14 anasema Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Kuna mtu yuko hapa?
Amen.
Kwa hiyo nimekuchukulia hii mistari miwili maalum uweze kuelewa, na kule mbele nimekusomea mambo mawili. Alisema atatembea nao, lakini alisema haribu miungu. Sawa? Alisema atatembea nao, lakini alisema ukiingia haribu miungu. Lakini alisema shughulika na wenyeji. Haleluya.
Amen.
Umejiuliza namna wokovu wetu ulivyokuwa mgumu, ulivyokuwa na changamoto zinanuka nyingi sana. Unaporudishwa kila mahali nyuma, kila mahali kuna changamoto kwa ajili ya wokovu wako. Umejiuliza kwa nini? Kwa sababu Biblia inaniambia kabisa, unapoingia jambo la kwanza, kama ulipomaliza kupewa injili na mwinjilisti, mwalimu wako wa kwanza alichotakiwa kukwambia ni jambo hili, kwamba unapoingia tafadhali shughulika na miungu, shughulika na wenyeji. Ngoja nijaribu namna hii. Miungu inajengwa na kuunganishwa na watu kwa imani ya miungu. Inajengwa na kuunganishwa na watu kwa imani ya miungu. Imani ya miungu ndiyo inayowaunganisha watu na miungu. Kwa hiyo wakati ya watu wakisimama, wanapofanya chochote, nguvu zao na jitihada zao ziko mahali pale. Ile miungu wakati wote inapokuwepo mahali pale, hawa watu maisha yao wataendeshwa na ile imani Na ile miungu kwa kufuata ile imani. Kwa muunganiko wale watu na imani na miungu. Imani inawaunganisha wale watu na miungu. Imani ndiyo inayosababisha majini na mapepo na mizimu na roho nyingi zianze kuwasikiliza na kuwaelewa, kwa sababu wameunganishwa na ile imani ya miungu. Haleluya. Haleluya. Sasa angalia vizuri hapo. Sasa wakati hawa wanaingia, kwa lugha nyingine Mungu hakutaka kupigana na watu tu, alitaka kupigana na imani za hao watu. Kama hawatashughulika na imani na miungu, wajue kabisa hawa watu hawataweza kuwashughulikia, kwa sababu nguvu zao wanatoa kwenye miungu. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana unaweza ukaanza kuelewa. Ukisoma vizuri Biblia yako vizuri, ukipitia Hesabu 24 utakutana na Balaamu na Baraki, Akisema nilaanie wana wa Israeli wanaopita kwenye nchi ya Moabu, kwenye nchi yake, ili wasiwe na nguvu waweze kuwapiga. Alitaka walaaniwe kwanza. Unaona? Kabla adui hajaja kwako, anaanza kupigana kwanza na imani yako. Akikuvunja kwenye imani yako, ndipo anaingia kupigana na wewe. Sasa sisi bahati mbaya sana tunataka kupigana na matawi na sio sababu. Ngoja nijaribu namna hii. Inawezekana kabisa, niliwahi fundisha kwa somo nyuma nikakwambia, inawezekana mahali unaposema pabaya ndipo Mungu alipoweka baraka zako mahali hapo. Tatizo sio Mungu, tatizo ni wewe kumwelewa Mungu. Niliwahi fundisha ile somo kama nakumbuka. Maana watu wengi wanakumbuka maumivu na kulalamika, lakini hawajui mpango wa Mungu. Na ndio maana Mungu anapokupeleka sehemu nzuri, usifikiri mahali pale palipo na uzuri patakuwa patupu, hapana adui mahali pale. Kwa nini? Kwa sababu ni mahali ambapo adui amekaa. Kwa nini? Ukienda sehemu yenye dhahabu, yenye madini mazuri, kuna majoka na nyoka nyingi zenye sumu. Wale wanafahamu walioenda kwa Chunya, kuna nyoka zinaitwa koboko, Zinawatamiaga madini. Wengine anatumia, inabidi abende na wanyama ambao watang'atwa ile sumu ishe, ndipo aanze kushughulika, maana vinginevyo huyo nyoka anaweza kagonga hata nyoka ng'ombe 50 akaua zote kwa mara moja, kazigonga zote. Wana sumu kali sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wana spidi ya kukimbia kweli kweli, ila wanakaa sehemu yenye madini. Nenda kaangalia kwenye maisha yetu. Kwa nini adui anahatamia? Anahatamia kwa sababu kuna mafanikio. Na ndio maana ukiangalia Mungu anavyoeleza, alieleza baadhi ya miungu lakini hakueleza miungu yote mwishoni. Kwa nini? Kwa sababu kuna kila aina za imani, ni lazima ujifunze namna ya kushughulika nayo. Miungu ya kuchorwa kwenye mawe ni tofauti na miungu ya mawe, ni tofauti na miungu ya dhahabu, na ni tofauti na miungu ya nguva na mingine mingi. Kila mungu ana imani yake, na unapopigana hakikisha unaijua imani yake. Wakorintho wa pili sura ya 11. Sio tu kupigana, lakini unapigana ujue imani yake. Kama hautaweza kushughulika kwa namna hii, maana kuwa na uhakika kabisa utashindwa kwenye vita yako. Inasemaje? Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 11. Ndio. Inasemaje? Twende haraka haraka.
Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake.
Ndio. Inatosha. Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi, manake tunajitahidi kujua anachofikiri. Fikira manake mawazo, fikira mipango, fikira nia alionayo. Haleluya. Ili asitushinde. Sasa angalia, sisi tunapopigana vita zetu za kiroho, bahati mbaya sana tunapigana nje na imani. Kwa sababu sisi tunapopigana vita vyetu lazima tupigane ndani ya msingi tulionao ambao ndio imani.
Mtazamo tulio nao, lazima tuwe na mtazamo wa kiimani ambao utatusaidia sisi kushughulika na hizo shida, kwa sababu zile shida zimetengenezwa kwa mfumo wa imani. Pote ile ambayo utaomba uombavyo, lakini kama imani haujatazama kwa mfumo wa imani na kupigana kwa mfumo wa imani, hiyo vita utashindwa, kwa sababu silaha yote ya adui, silaha yote ya adui inatengenezwa na imani ya adui, si silaha peke yake. Na ndio maana naweza akachukua kitu cha kimwili akahamishia ndani ya mtu. Mimi nimewahi sikia kuna watu wanazaliwa, mtoto anazaliwa na kamba au katani au vifungo vyovyote. Kwani hujaisikia? Sasa unajiuliza, tumbo la mama linatengenezwa na katani ndani? Yako mambo mengi sana, mengine mnayajua wenyewe. Iliingiaje katani ndani? Kila silaha unayoiona, kila ugonjwa unaouona, kila tatizo unaloliona, kila silaha anayotumia kwa ajili yako, jua kabisa ametengeneza ndani ya imani. Kwa usibebe ujasiri wako wa Kikristo, sijui sio utumishi wako ulionao, sio kwa sababu nasali miaka mingi, huo utakupotezea muda wako. Lazima ubebe ujasiri wako kutoka ndani ya imani ulionayo. Ubebe ujasiri unaotokana na imani ulionayo, sio uzoefu ulionao, kwa sababu ile silaha imetengenezwa kwa jinsi ya imani. Kwa hiyo wewe utapobeba mfumo mwingine, basi hautaweza kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ile silaha imeunganishwa na imani. Haleluya, haleluya, tunaelewana?
Amina. Amina.
Utaanza kuelewa sasa taratibu tunaposogea. Kwa nini kwenye kipengele hichi tunahusisha haya maisha ya imani ya mtu na msingi huu wa imani kule ndani? Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali unaweza ukajikuta Mungu badala ya kuwa rafiki yako anakuwa adui yako. Kwa nini? Kwa sababu imani, kule mbele nimesema asili ya imani, sio kwa asili ya imani yetu ni imani takatifu ya Mungu, sio ya shetani, sio ya wanadamu, ni takatifu ya Mungu. Asili ya imani yetu, asili ya imani yetu ni takatifu ya Mungu, kama vile wana wa Israeli walivyochaguliwa kwa watakatifu wa Mungu na sio kwa ajili ya mtu yeyote yule. Kama amefika mahali wameona wakaanza kuiacha au kushirikiana au kupuuzia miungu mingine na imani nyingine, kwa hali ya kawaida wamemsaliti Mungu. Kwa watu wengi wanamsaliti Mungu kwenye eneo hili. Usema kwa nini? Wanajitahidi kupigana vita, lakini wanajitahidi kuchukuliana na mazingira ya utawala wa giza. Hawang'ang'ani kutafuta wenyeji. Ngoja, utanisikia tu vizuri. Nilikueleza kidogo kule, ngoja nikuongezee kitu kingine. Unapoona kuna mahali kuna ushirikina au kuna madhabahu ya shetani haijajiweka, yupo shetani na yuko mshenga, yuko mtu aliyehusika. Ukianza unajua hapa si nini naumwa, unaumwa maana kuna kitu kinakung'ata, kinakudhuru, ni kitu kilicho hai. Unaposhughulika usishughulike kama na kitu kilichokufa. Haleluya. Umeiangalia namna ambavyo unaharibu madhabahu na shetani yuko atajenga nyingine. Atajenga nyingine. Unaharibu anajenga nyingine. Kwa nini Mungu alisema washughulike maeneo mawili? Eneo la kwanza alitaka kushughulika kwenye eneo la miungu na imani ya miungu. Eneo la pili alitaka kushughulika na watu ambao wamekalia hayo mafanikio. Maeneo haya, unaposhughulika na miungu, jitahidi kushughulika na imani ya miungu. Unaposhughulikia miungu, shughulikia na imani ya miungu. Lazima ufahamu hili.
Unapomaliza shughulika na watu, kwa sababu hao watu watatengeneza tena, watamfanya shetani apate nafasi, watamfanya shetani aje kumiliki tena. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema sasa inakuwaje? Inakuwa kwa sababu kama huyo mtu hatashughulika miungu na miungu, hatashughulika na imani za miungu, hataweza kuketi mahali hapo. Utaposoma Ufunuo zile sura mbili, sura ya pili na ya tatu, utakutana na kitu hiki. Utasikia maneno mengi kule akisema, najua sana kwamba wewe umetenda mazuri, haki yako na unyofu wako, lakini na mambo machache ya kutengeneza. Najua watu wako walioko mahali hapo. Hata ile sura ya pili mstari ya kwa ile 12 ya kwanza, najua unapokaa kwenye kiti cha enzi cha shetani, ambapo hapo kuna watu ambao wanafundisha mafundisho mabaya na vyakula vya kipepo vinaliwa hapo, lakini wewe utengeneze. Usipotengeneza nitakuja kwako. Anasemaje? Akija anafanyaje? Haleluya, haleluya. Inua macho yako, inua. Mungu anaweza kuja kushughulika na wewe, kukushughulikia wewe, kwa sababu kuna mambo hujayashughulikia ulipo. Sio kila tatizo unaloliona linatokana na shetani, lingine ni Mungu. Na ndio maana anasemaje? Anasema utapowasaza watakuwa kama miba na sindano machoni mwenu, miba mbavuni mwenu. Angalieni, ukiangalia matatizo tulionao, hatulali, si ndio wapendwa wangu? Lakini ni vipofu. Wale mtawasaza watakuwa kama miba mbavuni mwenu, hamtapata raha, lakini kama sindano machoni mwenu. Hatulali, hatuna amani, lakini ni vipofu pia. Najaribu kukwambia matatizo ambayo yameingia kwenye maisha yako na kusababisha wewe ufike mahali uanze kugombana Mungu wako. Angalia, unafika mahali unaona uko na Mungu ni kweli na Mungu ana ahadi na wewe, lakini bado unajikuta ghafla maisha yako vile vile. Yaani wewe na wapagani, wewe na babu zako mko sawa, umaskini ule ule, mnafanana sura hadi umaskini. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa nini ni msingi? Kwa sababu imani ya Mungu haipatani na imani zingine zote. Kutokana na asili yake, lazima ndani ya kichwa chako uliingize hilo kwamba imani ya Mungu haipatani na imani zingine zozote. Ukitaka ichukuliane, maana unataka ife au iondoke. Ukitaka imani ya Mungu ichukuliane na imani zingine, unataka imani ife au iondoke. Moja jitihada za kwanza za muhimu za mtu ni kuhakikisha anatengeneza mazingira ili afuate mafanikio ya Mungu. Mazingira ya kwanza ni mazingira ya kutumia imani yake kwa ajili ya kushughulikia imani zingine. Kutumia imani yake kushughulika na imani zingine. Kutumia imani na kushughulika na imani zingine. Imani zingine. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura 16 mstari wa 33 inasema anajua kabisa ulimwenguni mna dhiki, lakini jipeni moyo, yeye ameushinda ulimwengu. Anajua kuna dhiki, lakini anasema yeye ameushinda ulimwengu. 16:33 Yohana inaeleza namna hiyo. Inaeleza namna hiyo. Inaeleza namna hiyo. Kwa vita yako, mazingira yako ya kutengeneza ya kwanza ni ya imani yako. Na hapa kabla sijasogea mbele, ninataka nikazie kitu kidogo kabla sijaenda kwenye kipengele kingine.
Sienda kwenye kipengele kingine. Sasa umeiona namna unavyoishi kwenye maisha yako? Huyu amenipa kitu, huyu amenipa hiki, huyu amenipa hiki, huyu amenipa hiki, huyu anataka tukae pamoja. Lakini uliwahi jioji juu ya imani ya huyo mtu, juu ya kile kitu ametoa wapi imani ya kukupa wewe? Hello? Pote ambaye hata kama anakupenda, umejiuliza hiyo imani ya kukupenda wewe ameitoa wapi? Kwani kila wanaocheka wote wana furaha? Kila wanaotoa zawadi wanakupenda? Ni swali nataka ujiulize kabla sijasogea kule mbele. Mimi nashangaa mambo yangu hayaendi, kuna mali sioni, sielewi. Sio swala la kuelewa elewa, lakini nataka nikuulize, ni imani gani unaitumia? Ni imani ipi? Sio swala kupokea, sio swala kushirikiana na watu, lakini umejihoji kwenye swala la imani? Okay. Sawa. Leta mkono wako mmoja. Nasalimiana na huyu. Maana kusalimiana maana yake kutakiana amani, eh? Sisi tuna salamu zile za kikoroni, lakini zipo zile salamu za wenzetu zile ambazo zinaeleweka wazi kabisa. Zile salamu zingine anasema shalom, maana yake amani amani. Salamu nyingi za wenzetu walioendelea ni amani amani. Kuna amani, kuna amani. Sasa ninapotakiana mimi na huyu amani, sawa eh? Huyu akaniambia kuna amani na mimi nikasema kuna amani. Sisi tuna miungu miwili tofauti, tuna malengo mawili tofauti, tuna nguvu mbili tofauti. Hii amani, hivi unafikiri kunakuwa na amani hapa? Haleluya. Miungu inaenda, imani ya kimiungu inaenda mpaka kwenye kupendana na kuchukiana. Na ndio maana ukiona maokoka, wachawi wanakukumbatia tu. Kila mmoja anakukumbatia tu. Ujue upendo ushakufa zamani kiroho, unakaribia na kuoza. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Narudia tena. Kama kuna ushirika ambao ndani yako hujaweza kushughulika nao, ushirika ambao wa kipepo hujashughulika nao, unaupokea tu. Unapoupokea ndani yako, maana ile nguvu itaingia na kukudhuru ndani yako. Sisemi msishirikiane na watu wengine. Potelea mbali wao wachawi, wao washirikina, vyovyote vile mnaweza kushirikiana nao. Maana ukitaka watakatifu peke yake ndio kutoka duniani. Lakini ni swala lako wewe kuanza kushughulikia kutokana na imani yako, kwanza kuzuia uharibifu. Na kabla ya uharibifu ni lazima akili yako ichekeche, itambue hili. Maana huwezi kabisa kujua kama akili yako haiko sawa. Unaona sawa tu. Mimi nimeona watu ambao akitaka kumloga mtu anamfurahia atamuao. Akimuao, ukiondoka baada ya siku mbili huyu mtu atapata matatizo. Nimeona watu ambao tena kina mama saizi wameendelea sana, wale wanaojihusisha na nguvu za giza, wanatengeneza shanga, zinatengenezwa zile hirizi kama kibangili cha kawaida tu, alafu akikusalimia kuna kitu anaondoka nacho. Wanafanya hivyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Anaondoka nacho. Ile salamu tu ghafla anaondoka nacho. Mshangaa ghafla kama ni ulikuwa na kabiashara unafanya, kulikuwa kana kibali fulani, anaondoka na kibali. Haleluya. Anaondoka navyo, wanaondoka. Wanawake sasa ndio wameanza kujitahidi sana. Wanaanza kujitahidi sana. Kwa unaweza kuanza kuelewa. Ghafla afika mahali anakuambia, nimepata bangili nzuri. Anakuvisha. Unavaa, unafikiri unavaa bangili, kuna unavaa kingine. Ghafla maisha yako yametwaliwa. Na Wanawake wengine watu wazima wenye miaka kuanzia 40 hadi 60 wanatumia mitandio na baadhi ya vitambaa, mitandio tandio hivi au vya kuvaa hivi. Ghafla anakupa kimtandio kama zawadi au kanga au kitenge kama zawadi. Utapovaa ghafla kuna vitu vinaondoka kwenye maisha yako. Hayo nayafahamu kwa sababu vingine nimekutana navyo, vingine hivyo. Wenye umri wanafanya hivi. Achuka vimtandio, akununulia kimtandio. Anunulia vimtandio ni vikoi, vinini vikoi? Vikoi. Anakupa kikoi. Anakuletea. Sio wote lakini. Sio kila anayekupa kikoi anataka kuroga. Sio kila anayekusalimia anataka kuroga. Nitaka kusawazisha hapa uanze kuona. Na ndio maana ushirika wa hawa watu, na ndio maana kule ndani lazima uanze kutambua ili uanze kupigana navyo. Tunao kwenye jamii zetu, kwa namna tumekaa na upofu wetu, tumechomwa macho kwa sababu kuna vitu hatujashughulikia. Kwa sababu shetani nacho akiona wewe kitu cha kwanza wewe umeokoka, atashughulika na macho yako kwanza. Uwe kipofu, uwe rahisi kukushughulikia. Kwa akikwambia mimi ni Mungu na kujibu maombi, unafikiri ni Mungu, kumbe ni shetani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapoangalia kwenye sehemu hii ya mwisho, hasa kwenye sehemu ya utendakazi wa imani, hasa kwenye utendakazi wa imani yetu, kwenye msingi na utendakazi wa imani yetu, unategemea sana vita ya kiimani. Huu utendakazi wa kiimani yetu na unalenga sana au unategemea sana vita ya kiimani. Vita ya kiimani. Vita ya kiimani. Vita ya kiimani ndiyo inayoweza kusababisha imani yako iwe na nafasi na imani yako isiwe na nafasi. Vita ya kiimani. Kumbuka, hii vita ya kiimani hulenga imani. Sawa eh? Vita ya kiimani hulenga nini? Imani. Usije ukasema vita ya kiimani, vita ya kiimani tu. Vita ya kiimani sio tu kupigana na watu. Vita ya kiimani ni kulenga imani. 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 Haijalishi ni imani gani, lakini kila imani iliyo kinyume na Mungu. Na ndio maana tukiangalia kwenye kile kitabu cha Timotheo wa pili, kitabu cha Timotheo wa pili ile sura ya 4 ule mstari wa 7, kuna kitu tunaona Paulo pale anatuambia. Anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Tumeelewana? Sasa sijui unalindaga mwili, sielewi unalindaga mafanikio, sielewi unalindaga nini watoto, sijui mume, sijui nini, sielewi unalinda nini, lakini yeye vita yake ililinda imani. Haleluya. Unajua kwa nini imekuwa ngumu sana kuwasaidia watu wa nyumbani mwetu? Wako nje na imani zetu. Ni watu wako majumbani lakini hawahusishi na imani yetu. Sasa unawalindaje? Tuko pamoja? Kwa Paulo anatuambia katika mwenendo wa Mkristo, moja hatua ya kwanza tunarudi kule kule. Moja kitu cha kwanza ni kushughulika na imani, kwanza kutafuta na kutafsiri, kuangalia imani zilizo kinyume na Kristo na kuanza kuiandaa imani yako kupigana na hizo imani. Haijalishi ziko ndani yako, haijalishi iko kwa wazazi wako, haijalishi kwenye mtaa, haijalishi kwenye taifa, lakini lazima ujifunze kupigana na imani zingine na kutafuta mbinu za kiroho za kuangusha hizo imani. Hakuna kitu ambacho kinaweza kustawi kama kuna kingine kinaingilia kati. Sijui nizungumze kwa lugha gani? Si nianze na lugha hiyo. Wanasema mafahali wawili
Hawaishi pamoja.
hawezi kukaa kwenye nyumba moja, hawezi kukaa kwenye mtaa mmoja, haiwezekani.
Sasa kama kweli imani yako nataka iendelee kuishi, inawezaje kuishi wakati hujaing'olea, hujapalilia mahali hapo? Maana uwepo wa imani nyingine utasababisha ile imani yako, kama hujaitumia kupigana na imani zingine, basi imani yako itaonewa, imani yako itadhoofika. Kwa nini zinadhoofika? Kwa sababu imani zingine zimefunika juu, zimetanda kama manyasi. Hivyo mwajiuliza, hata kama ni miti unapanda ni lazima upalilie. Sio mahindi tu na maharage, hata kama ni miti, iwe miti ya matunda, iwe miti ya mbao, ni lazima upalilie. Usipoipalilia inaitwaje? Maotea, eh? Badala ya kupanda juu unakuta inashuka chini. Unaenda shambani unavuna migagi badala ya mahindi. Kwenye mboga huko sio utavunaga nguniani. Sasa umelima unaenda kuvuna nguniani. Haleluya. Kuna mtu ananielewa kweli? Vita ya kiimani ndio vita sahihi sana ya kwetu, kwa sababu hii ndio vita inayotupa nafasi ya kutawala. Vita ya kiimani ndio vita sahihi, inatupa nafasi ya kutawala. Haijalishi itapitia mlengo gani, lakini ni vita sahihi. Hata kama ni mpenzi, lakini amekuja na imani nyingine, shughulika nayo, kwa sababu ndiyo itakuangamiza wewe. Haleluya. Hata kama ni mpendwa wako. Unaweza kufika mara ukasema wewe ni mpendwa wangu, huyu ni mwanangu. Kwa mfano mimi watoto wangu na watu wa nyumbani mwangu ni sheria moja tu, kuna Mungu huyu. Uwe mgeni wangu, sijui una dini gani, utajua wewe. Ukifika kwangu salenda. Huwezi kusalenda, chukuaga virago vyako. Yaani hilo hata ndugu zangu wanalijua. Kitu cha kwanza ni Mungu wangu. Hutaki, hatuwezi kukaa pamoja. Haiwezekani. Haleluya. Bwana asifiwe. Lazima ufahamu hilo. Sisi tofauti na Kwale. Kwale unaweza kuchukua watoto wasio wa kwake. Hiyo ni tabia ya Kwale. Yeye anajivunia kuwa na watoto wengi. Anaweza kabeba watoto wenzake wote akakimbia nao. Lakini sisi ni tofauti sana. Na ndio maana lazima uweze kujua ile nafasi unayotoa ndogo kujizuia kupigana vita ya kiimani, ndio nafasi hiyo hiyo unayotengeneza kushindwa kwako. Ndio nafasi hiyo. Hiyo unasema ngoja nichukuliane, ngoja nijizuie hapo kidogo. Hiyo ni nafasi hiyo hiyo. Hiyo hiyo natengeneza kushindwa kwako. Watanieleweje? Watajisikiaje? Okay, wakijisikia vizuri, wewe utajisikiaje? Kwenye ile njia ile ya pembe nne unaenda peke yako. Sasa upelekwe kwenye njia ya pembe nne kwa sababu ya ujinga wako kuchukulia na mtu ile afurahi. Tuko sambamba kweli? Angalia, vita vyetu vya kiroho vinalenga imani, na ndio maana ni lazima tuanzie kwenye mfumo wa imani zetu. Huku ndiko mwanzo, na ndio maana vita yetu lazima iwe hapo. Angalia kwa namna kibiblia alipokuwa anazungumza Mungu, kwa lugha nyingine ni kwamba anawachukia sana watu ambao wanachukuliana na imani zingine. Anasema kama nilivyoazimia kuwatenda wao, ndivyo nitavyowatenda ninyi. Kama alivyoazimia kuwafukarisha wao, atakufukarisha na wewe. Haleluya. Haleluya. Ukiangalia vizuri, kuna baadhi ya Wakristo ambao Mungu ameachilia neema juu yao, lakini ni watumwa wa watu ambao ni wapagani. Siri yako simwambie mtu. Unajikuta ghafla unapotaka unataka chochote kile, lazima uende kwa mpagani mmoja, mshirikina mmoja, ukanyenyekee ndipo akusaidie. Akasema Yesu ametenda.
Ametendea kwa mshirikina. Haleluya.
Amina.
Kwani hujaona hiyo? Hujaona kwamba Wakristo wengi sana wanapopata matatizo wanakimbilia kwa wapagani, kwa watu ambao wako nje na imani ya Kristo, tena wanaoichukia imani ya Kristo. Sasa mimi nahitaji msaada tu, anisaidie tu. Mungu nisaidie yule mshirikina mmoja, yule mpagani mmoja, nisaidie nivuka kwenye shida yangu tu. Haleluya. Ukienda hata kwenye ngazi za familia, wale watawala wa giza ndio wamekamata familia, ndio mkitaka kutoka ndio wanatoa amri. Si mna kikao cha familia cha amani, wanatoa amri hao washirikina. Sielewi sasa kuna amani gani hapo? Tusikia nimeamua tujenge makaburi, nitatoa utaratibu mimi. Sasa sisi hatuna wazo hilo. Ndio nimeamua tufanye. Na asiyefanya, ole wake asiyefanya. Sasa najiuliza, hadi hiyo mamlaka ameitoa wapi? Haleluya.
Amina.
Hujaisikia mshirikina mmoja anakuambia ole wake mtu atakaye ambaye hatakuja kwenye msiba. Sasa unaanza kujiuliza, hivi kuna mtu ananielewa kweli?
Amina.
Alafu kifika anakuambia mnatakiwa mnisikilize mimi. Najaribu kukupa vitu uanze kuona. Sasa huyu mrokole akitoka hapo ana Mungu kweli? Shadrach na Abednego walikataa. Wakina Daniel walikataa. Na Mungu aliingia kwenye shimo lao. Ukipata nafasi, mimi nimemwona Mungu. Unaweza ukatembea ukafika mpaka kwenye vifungo ndani, mpaka gerezani, alafu ukamwona Mungu kule ndani.
Amen.
Kama waipata nafasi kufika hapo, unaweza ukanielewa. Lakini hujaipata kufika, unaweza ukasema nasema maigizo. Lakini mimi nimeona unafika mahali wanakuburuta, wanakufikisha mahali pale, wanasema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Shangaa ghafla uko kwenye pigo, ghafla uko rumande. Ukifika kule unashangaa huyu hapa. Hapo hapo anasema nyinyi sikilizeni, huyu ni mtu wangu, nimemleta hapa, namtoa. Ukipata nafasi hiyo unaweza kuelewa. Ukisema namna hiyo utasimulia za kina Paulo, lakini hujui kwamba Mungu anataka kufanya hata leo. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Angalia katika Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4, sura ya 5 mstari wa 4, andika tu, sitasoma. Andika. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Huko ndiko kushinda kwa ulimwengu, hiyo imani yetu. Sawa? Angalia. Kama kweli tunataka mahusiano na Mungu, kama kweli tunataka kuishi na Mungu, taa tuliyo nayo ni imani yetu. Sawa? Sawa? Ushindi wetu ni imani yetu na kushindwa kwetu ni imani yetu. Ukishindwa kwenye imani utashindwa vita. Jaribu kusema na wewe hivi, giza na nuru vitakaa pamoja? Imani ya kipepo na imani ya Mungu vitakaa pamoja? Sasa huyo Mungu anasema, Mungu karibu kwangu, karibu nyumbani kwangu, anakaa wapi? Umejiuliza hiyo? Kama unataka Mungu akae kwenye mji, huo mji ulio nao, imani inayotawala hapo ni ya nani? Kama sio imani ya kwako, umejiuliza wewe Mungu atakaa wapi? Ukaona yeye atachukuliana na hao wengine na imani zingine. Atachukuliana? Haleluya. Atachukuliana? Angalia. Sio Mungu haonekani, lakini jiulize uko wapi? Uko wapi? Sio Mungu hayupo, lakini wewe uko wapi? Wakina Petro aliwauliza, iko wapi imani yenu? Na mimi nitakuuliza leo, iko wapi imani yako? Maana sisi wakati mwingine tunaishi kama kuku. Tukiingia kwenye vibanda vyetu tunalala, asante Mungu, tukitoka hatujali mengine, mradi nimeamka salama, natosha. Nenda kaangalia sasa maisha yako. Ndio kila mahali kuna geti. Ukienda huko kuna ukuta. Ukuta wa Yeriko umejengwa kila mahali. Ukienda kwenye biashara kuna ukuta wa Yeriko.
Unaenda kwenye mahusiano kuna ukuta wa Yeriko. Unaenda sijui wapi tu kuna ukuta wa Yeriko. Sasa nataka sijui nifanye nini, kuna ukuta wa Yeriko. Kila unakoenda kuna ukuta. Sasa kweli safari, Mungu asante. Sasa nitafanya kazi, mara ghafla ukuta wa afya umeinuka. Afya kanaanza kusumbua. Hivi kuna mtu anaelewa hicho?
Amina.
Wewe kuna wakati ukijiangalia unasema kwa kweli sasa hizi ngoja nitulie, na naona kabisa Mungu ameachilia neema. Angalia mbele kuna ukuta mwingine. Kwa nini? Nenda kaangalia mfumo tulionao. Kuna vitu vitakiwa vile vya kwanza viko vya mwisho. Kuna vitu vitakiwa vya mwisho tumeweka vya kwanza. Leo ukimwambia Mkristo anatakiwa afuatilie hata kwenye familia yake ili kuondoa uharibifu wa shetani na imani za kipepo. Wakristo wengi sana wako tayari. Ngoja nitakusomea kanuni ya Mungu hii hapa. Sio kile inaitwa kitabu gani? Ngoja nikumbuke. Hakuna mtu atakuwa anakikumbuka hicho kitabu. Yes. Ni Mathayo sura ya 10 mstari wa 34 na 39. Anasema msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani duniani, amani bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mke wa mtu na mtu, na adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba na mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mstari wa 39 anasema mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kuna mtu ameelewa?
Amen.
Tunaposhughulika kwenye swala la imani, hatushughuliki tu na mazingira, tunashughulika na akili zetu, tunashughulika na mioyo yetu na vitu vingi vya ajabu, wapendwa. Na ndio maana kuna mahali Biblia inasema tutahiri mioyo yetu. Mioyo yetu imebeba, imepakia, imezoa. Mioyo yetu imebeba vitu vingi sana, hata vingine ambavyo haikutakiwa kubeba. Yesu asante. Lakini kanuni, taratibu, tule tuimani twa babu yake tuko ndani. Anacho. Yaani anajua namna kuanga, anajua namna kuroga, iko ndani. Anajua mti fulani kwa ushiriki unafanya kazi gani, iko ndani yake. Wanasema Yesu ni mwema, Yesu ni mwema. Yesu nimesogea, nimesogea mtakatifu wako.
Tuponye Mungu.
Lakini kule ndani kuna mijusi, kuna kila aina ya uchafu, kuna kila aina. Lakini nenda kaangalia. Ukitoka hapo umeshika na Biblia yako, unatembea kwa madao, unaenda kanisani, lakini ndani una Mungu mwingine. Haleluya. Unasema Yesu nakupenda na kuamini si nini, lakini ukiwa na shida unakimbilia kwa watu. Yesu hayupo. Simama. Simama. Simama mpendwa wangu. Simama. Simama. Nitamani kukaa kwenye kitabu cha Hesabu lakini nikaona muda wetu unakimbia sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa leo wapendwa wangu, tutafanya kitu kimoja. Unajua ni kitu gani? Katika swala la imani nataka tutaonja kitu kimoja, alafu tukishaonja tutaenda kuona matokeo. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Tutaonja kitu kimoja alafu tutaona matokeo nyumbani eti. Maana wengine tukianza kuzungumza itakuwa kama hadithi. Kuna vitu vingi viko ndani ya imani. Lakini moja kitu cha muhimu kwenye imani ni nguvu ya Mungu iliyoko ndani ya imani. Sasa leo kwa dakika moja tutaomba kitu kidogo tu, tutaonja kidogo nguvu ya imani. Hata kama hutaona dalili zozote, ili utaona matokeo yake ukifika nyumbani. Sawa eh? Kumbuka hii nguvu tutapoionja itakuwa kama kiberiti kule nyumbani.
Amen.
Kama kuna mahali kuna imani zingine zitaondoka.
Amina.
Kama ndani yako kuna pepo halitaweza kuvumilia.
Amina.
Sasa kwa wapenzi kule nyumbani tutajua namna ya kufanya. Haleluya. Simenielewa? Hii nguvu utaiomba ndani yako. Yaani nguvu ikiingia ndani yako unaweza usione dalili yoyote, lakini utaona matokeo nyumbani. Ukiona hata kama wewe ni kipofu sana, lakini ardhi itakwambia mimi na imani nyingine. Hata kama ni nyumba yako itakwambia kabisa na imani nyingine. Alafu utajua cha kufanya ishakwambia na imani nyingine.
Amina.
Kama ni watoto wako, utakuta ghafla watoto wako wameanza kusema hapana, wewe sio mama yangu. Ujue kabisa ndani yake kuna imani zingine. Unapika ugali na koma. Ujue kabisa kuna kitu kingine kipya.
Amina.
Sasa utajua namna kushughulikia. Sasa hivi? Si tutajua namna kushughulikia?
Amina.
Kwa ukiona watu wamekasirika usijiulize, usianze kuita mbona wamenikasirikia. Tunafanya, tunaonja. Haya, nifuatishe maneno haya. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Najua nimekutenda dhambi nyingi.
Najua nimekutenda dhambi nyingi.
Nilienda kinyume na imani yako takatifu.
Nilienda kinyume na imani yako takatifu.
Leo damu yako itakasayo initakase ufahamu wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, maisha yangu.
Damu yako itakasayo initakase ufahamu wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, maisha yangu.
Damu yako itenguayo dhambi, kwa sababu najua nimekutenda dhambi kwenye maisha yangu, nimeshirikiana na imani zingine.
Damu yako itenguayo dhambi, kwa sababu najua nimekutenda dhambi kwenye maisha yangu, nimeshirikiana na imani zingine.
Leo mwili wangu, e Bwana, utakase, na zikataa imani zingine
Leo mwili wangu, e Bwana, utakase, nazikataa imani zingine na nguvu zake, na nguvu zake.
na nguvu zake, na nguvu zake. Leo nakukubali wewe na imani yako, moyo wangu, e Bwana, utakase, ili nguvu na imani yako vikae moyoni, vitende kazi kuanzia moyoni mwangu, kuanzia moyoni mwangu.
Leo nakukubali wewe na imani yako, moyo wangu, e Bwana, utakase, ili nguvu na imani yako ikae moyoni, vitende kazi kuanzia moyoni mwangu, kuanzia moyoni mwangu.
Imani yako iamuru, itende kazi na akili yangu, masikio yangu, macho yangu, kinywa changu, mikono yangu, moyo wangu, miguu yangu.
Imani yako iamuru, itende kazi na akili yangu, masikio yangu, macho yangu, kinywa changu, mikono yangu, moyo wangu, miguu yangu.
Utakaso wako ushuke kwa ajili yangu.
Utakaso wako ushuke kwa ajili yangu.
Neno lako linasema katika Isaya,
Neno lako linasema katika Isaya,
wewe Bwana unafuta dhambi, unafuta dhambi zetu
wewe Bwana unafuta dhambi, unafuta dhambi zetu kwa ajili yako mwenyewe, ili jina lako lisitukanwe.
kwa ajili yako mwenyewe, ili jina lako lisitukanwe. Tulia mahali ulipo. Uriushike rimana. Asante Bwana, najua uko mahali hapa, najua malaika zako wako mahali hapa, najua uko hapa, najua malaika zako wako hapa. Leo Bwana, nahitaji nguvu kama nilivyosema, utuonjeshe kwa jinsi hii, waone ili waanze mchakato. Bwana umesema onjeni mwone, kwa kuwa Bwana ni mwema. Umesema kabisa kila mwenye kiu na aje, aje. Yes, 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 yes. Nguvu yako ya imani.
Iliyo kinyume na imani zote. Najua baba yangu, ndani ya nguvu zako ya imani ina wivu wako ndani, na ina wivu wa ufalme wako, na ina wivu wa wokovu wako. Yes. Ndio, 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 ndio. Nguvu hii ishuke ndani yako, ishuke ndani ya watu, ishuke ndani ya watu. Ripa riana rebesi riki rikikina orekekendereosi narawakandawasi. Yes, naona ikiingia ndani ya watu, naona hayo mabadiliko nayosikia ndani yako. Endelea kuvumilia namna hiyo. Hiyo ni nguvu ya Bwana, nguvu ya imani ndani yako. Iya baba na wivu wa Bwana, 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 iya baba na wivu wa Bwana. Endelea ndani yako, endelea ndani yako, jishughulishe na wewe, jishughulishe na wewe. Riti rika rokoko ramanda. Yes, yes. Roho Mungu atamgusa, atamhudumia kila mahali mtu alipo, ajiachilie. Nilikwambia hii ni hali yako, ni utayari. Yes, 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 yes. Endelea kumimina moyo ndani ndani ndani. Imebeba na wivu wa Bwana, imebeba na wivu wa Bwana, imebeba na wivu wa Bwana, imebeba na wivu wa Bwana. Haipatani na magonjwa, oh, haipatani na fahamu za kipepo, haipatani na utawala wa giza, haipatani na mawasiliano ya kipepo. Oh, yes. Ndio, mpaka huko ndani, mpaka huko ndani, mpaka huko ndani. Rico Reba. Oh, Reba. Yes. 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 Antarebo. Oh, Rebo. Pokea nguvu ya imani. Pokea nguvu ya imani. Pokea. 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 Hata kama ni roho za giza, uchawi inaua. Na ndio maana Biblia inasema huku ndiko kushindako, kushinda ulimwengu ya imani yetu. Ya imani yetu. Kuna nguvu ya kuzuia hata mishale yenye moto. Yes. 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 Jishughulishe na wewe, jishughulishe na wewe, jishughulishe na wewe, kwa sababu Mungu atafanya kwako. Nimesema ili ukaone kwamba Mungu ni hakika, ni thabiti, sio hadithi. Huyu Mungu tuliye naye ni tofauti na sanamu. Yeye ni Mungu aliye hai. Tunamwabudu kwa sababu alifurika. Katarebosh. Yes. Yes. Endelea kuachilia ndani yako. Achilia. Dakika moja. Achilia. Endelea kujiachilia mahali ulipo. Endelea kujiachilia mahali ulipo. Endelea kujiachilia mahali ulipo hapo. Endelea kujiachilia mahali ulipo hapo. Yes. Ndio. Ndio. Usikate kule ndani. Nilikwambia mwanzo, usiwe na haraka ya kutoka kwenye uwepo wa Bwana. Unakimbilia wapi kama unamtaka Mungu? Yes. Yes, yes. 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 Yes.
Ndio, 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 ndio. Yes, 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 yes. Bado, bado, bado. Usikate maombi, usikate maombi. Usiwe na haraka kutoka kwenye uwepo wa Bwana. Karebos. Kantarabos. Yes. Kantarebos. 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 Ndio, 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 ndio. Ishuka ndani yako, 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 ishuke ndani, ndani yako, ishuke, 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 ishuke ndani, ndani, ishuke kama moto. Orebos. Katarapa. Rina rakaka. Ribo shekekena. Ramana. Raka. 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 Nguvu za Bwana. Na wivu wa Bwana ndani. Na wivu. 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 Mapepo yanalaluka, yanalaluka vipande vipande, yanapasuka vipande vipande, yanalaluka vipande vipande, yanafumuka, yanafumuka vipande vipande. Orebos. Kantarabos. Rico. Rapa. Rikoko. Rikoko. Yes. Yes, kama radi, kama radi inayopasua miungu, kama radi inayosambaratisha miungu, kama radi inayolalua, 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 inayolalua sanamu, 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 kama radi inayolalua sanamu. Katarebos. Riki. Rapa. Rikoko yamanda. Rata, rata, rata. Radi inayolalua sanamu, inayolalua miungu, inayolalua madhabahu, inayolalua mawasiliano ya sanamu, inayolalua miungu, inayolalua, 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 inayolalua. Kila miungu inalaluka, inapasuka. Ndio, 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 ndio. Laluka, Maisha yenu, kwenye asili ya maisha yenu, kwenye maasili ya maisha yenu. Oh, rebosha. Ndio, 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 kama radi, kama radi, kama radi, kama radi. Orebosha. Yes. Yes. Hakuna mizimu, hakuna majini, hakuna uganga wala uchawi. Hakuna, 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 hakuna kwa jina la Yesu. Hakuna, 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 hakuna magonjwa, hakuna vifungo, hakuna magonjwa, hakuna vifungo, hakuna magonjwa, hakuna vifungo, hakuna magonjwa, hakuna vifungo, hakuna magonjwa, hakuna vifungo. Vinapasuka, vinapasuka, historia inafutika. Alama zilizowekwa, alama zilizowekwa, alama zilizowekwa, alama zilizowekwa, alama zilizowekwa, alama zilizowekwa kwenye vipaji vya uso, alama zilizowekwa kwenye kipaji chako cha uso, alama iliyotiwa kwenye kipaji cha uso kufungiwa maisha yako, kwamba wewe ni mateka maisha yako yote. Leo na kufungua kwenye hiyo alama, naitengua kwa damu ya Yesu, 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 naitengua kwa damu ya Yesu. Naweka alama ya damu ya Yesu ya Kristo ndani yako, ile alama ya wokovu iliyoondolewa kwenye maisha yako, naweka muhuri wa damu ya Yesu. Mwili wako, roho yako na uzazi wako, maisha ya ndoa, naweka alama ya damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Rekeke ripa rikoko
Mtakatifu. Kwa jina la Yesu Kristo.
rikoko yabosh rimanda rabasia rimanda rikoko raposha rata ramanda. Yes, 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 yes. Nguvu za Bwana ni za ajabu. Hakuna miungu inayoweza kustahimili. Hakuna majibu, majini wala uganga wala mizimu wala uchawi. Hakuna majini wala uganga wala mizimu. Hakuna, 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 hakuna. Kuna mtu ana alama kwenye mgongo wake, kwenye kiuno chake, juu ya kiuno chake. Nanyunyiza damu ya Yesu mahali hapo. Nanyunyiza nguvu ya imani ndani yake, isambaratishe ile damu. Naziona alama ambazo shetani aliweka ndani ya watu na alikuwa na wamiliki. Huyu imegongwa kwenye kiuno chake, juu ya kiuno chake ipo alama ndani yake, kuna kovu liko kama jicho juu yake kwenye kiuno chake. Ribo sema yes, yes, yes. Naondoa, naondoa kwa jina la Yesu. Ribo sema katarabusi. Yes. Ndio, mwambie Yesu asante. Mwambie asante. Mwambie asante. Mwambie asante. Kwa sababu kuna mambo Mungu amefanya ndani yako na hii nguvu ya imani imeingia ndani yako.
ambayo itaanza kuleta mabadiliko kuanzia ndani yako na nje yako. Yes. Ndio. Kama kuna alama zingine ndani yako ambazo zipo zinafanya mawasiliano, na achilia damu ya Yesu itenguayo maagano ya jina achilia kwenye viungo vya nyama yako. Maana hizi alama naona zimegongwa kwenye mwili, wengine zimegongwa kwenye akili zao, kwenye vichwa vyao, wengine zipochukuliwa nywele zake kwenye kichwa chake. Maana kuna mtu nywele zake aliamka zimenyofolewa pande mmoja karibu na sikio kwenye kichwa chake, zile nywele ikagongwa muhuri pale pale, hata zilipoota ule muhuri ulibaki mahali pale. Naondoa huo muhuri kwa jina la Yesu. Naondoa muhuri uliogongwa kwenye viungo vyako kwa jina la Yesu. Nalivunja hilo agano kuanzia leo. Natangaza uhuru wako. Natangaza uhuru wako. Natangaza uhuru wako. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye kitovu chako. Nakata agano la uzazi na maagano yaliyopitia maagano la uzazi. Naondoa kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Karibu. Mwambie Yesu asante. Mwambie asante. Mwambie asante. Mwambie asante.